Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. MSETO Media, together everywhere.
Kurejea madarakani kwa awamu hii nyingine kwa Rais Donald Trump kumeibua hofu, mashaka na wasiwasi mkubwa kwa watu wengi duniani, hasa wale wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani VVU. Hofu na mashaka haya yameibuka baada ya uamuzi wa rais huyo wa kusitisha msaada wa usambazaji wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, yani ARV. Utawala wa Rais Donald Trump umeamua kusitisha usambazaji wa dawa muhimu za kuokoa maisha kwa magonjwa ya VVU, malaria na kifua kikuu, pamoja na vifaa vya matibabu kwa watoto wachanga katika nchi zinazosaidiwa na shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani, USAID. Trump anadai hatua hiyo ni sehemu ya kusimamisha kwa muda msaada wa Marekani duniani kote ili kupitia upya programu za shirika hilo la USAID. Taarifa hiyo imetolewa kwa wakandarasi na washirika wanaofanya kazi na USAID, ikiwa ni pamoja na kampuni ya Chemonics ambayo inashirikiana na USAID kusambaza dawa hizo muhimu duniani kote. Agizo hilo la Rais Trump la kuagiza kusitishwa kwa usambazaji wa dawa hizo zikiwemo ARV, dawa za malaria na nyinginezo lilitolewa Januari 28, 2025, huku ikidaiwa hatua hiyo ikilenga kupitia upya uendeshaji na mwenendo wa miradi mbalimbali ya misaada kwenye shirika la USAID. Swala hili limeibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wataalamu wa afya na mashirika ya kibinadamu. Kwa mujibu wa duru za kimataifa, agizo hilo linatarajiwa kuathiri mamilioni ya watu wanaotegemea huduma za matibabu kupitia program kama mpango wa dharura wa rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi, PEPFAR. Mpango huo wa msaada wa madawa ulianzishwa mwaka 2003 na umeokoa zaidi ya maisha ya watu milioni 25 barani Afrika. Aidha, mashirika yanayotoa msaada likiwemo la Chemonics yamesema hatua hiyo itavuruga upatikanaji wa dawa na huduma kwa watu walioko hatarini zaidi. Katika hatua nyingine, wataalamu wa afya wameonya kuwa uamuzi huo unaweza kusababisha mlipuko mpya wa magonjwa, huku dawa zinazozuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa watoto milioni 6.5 katika nchi 23 zikiwa hatarini kutopatikana. Hata hivyo, hatua hiyo pia inaweza kuchangia kuibuka kwa magonjwa sugu kutokana na upinzani wa dawa, jambo litakaloathiri juhudi za kimataifa za kukabiliana na magonjwa haya hatari. Hatua ya Trump pia inajumuisha amri kwa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC kusitisha ushirikiano wake na shirika la afya duniani WHO. Wataalamu wanasema uamuzi huo utaathiri mapambano dhidi ya tishio la magonjwa ya kimataifa kama homa ya ndege, virusi vya Marburg na mlipuko wa Mpox. Mashirika ya misaada yameitaja hatua hiyo kuwa ni maangamizi ya moja kwa moja kwa watu wanaotegemea msaada wa kimataifa kutoka Marekani. Wanaharakati wa afya na haki za binadamu Marekani, wakiwemo wabunge na maseneti mbalimbali, wamelaumu vikali maamuzi haya ya Rais Trump, huku akimshutumu bilionea Elon Musk kuwa ndo sababu kuu ya USAID kufungwa kuendelea kufanya kazi. Elon Musk anatuhumiwa kuwa yeye ndo amejadiliana na Rais Trump na kumshauri kuifunga USAID, kwani Elon Musk aliteuliwa na Rais Trump kuwa Department of Government Efficiency, yani mkurugenzi wa idara ya ufanisi wa serikali, na ndio kaanza kazi kwa kumshauri Trump juu ya USAID, ambapo Musk aliwahi kunukuliwa akisema shirika hilo halifai kurekebisha, ni la kufuta, kwani lina zaidi ya wizi na mwenendo mbaya. Februari 4, 2025, wabunge wa chama cha Democrat waliandamana mpaka makao makuu ya ofisi ya USAID wakiwa na waandishi wa habari pamoja na maseneti na kukemea vikali swala hilo la USAID kufungwa na Trump. Wabunge hao wamemlaumu vikali Elon Musk na kusema Musk na Trump hawana mamlaka ya kuifunga USAID, na kama wanataka kuifunga wapeleke mapendekezo bungeni, kwani wabunge ndio wenye mamlaka hayo. Watu wengi duniani, hasa mataifa maskini Afrika likiwepo Tanzania, wanaoishi na VVU wameingiwa na hofu kufuatia hili, lakini sisi MSETO Media tunataka kuwatoa hofu hiyo kwa kuwajuza kuwa Marekani sio nchi pekee inayotengeneza dawa hizo za ARV, wala sio nchi pekee inayotoa msaada wa fedha za kununua na kusaidia watu dawa hizo. ARV zinatengenezwa nchi nyingi duniani ikiwemo India, ambapo kwa huku upande wa Afrika wengi wanatumia ARV kutoka India. Zinatengenezwa pia Uingereza, China na mataifa mengine mengi. Lakini vile vile shirika hilo la Marekani la USAID sio shirika pekee linalotoa msaada wa fedha na usambazaji wa dawa. Yapo mashirika mengine mengi kama 1. World Health Organization WHO, 2. Médecins Sans Frontières, Doctors Without Borders, 3. United Nations Children's Fund UNICEF, 4.
Global Fund inasaidia mapambano dhidi ya magonjwa kama ukimwi, kifua kikuu na kadhalika. 5, Gavi the Vaccine Alliance. 6, The Clinton Foundation inatoa msaada wa afya ikiwa ni pamoja na madawa ya kutibu magonjwa kama ukimwi, malaria na TB. 7, The Global Drug Facility GDF na kadhalika. Hiyo tuwatake watu kutokuwa na hofu, japo shirika hilo la USAID lilikuwa na mchango mkubwa, kwani ni shirika kubwa na lililokuwa linatoa msaada mkubwa wa kifedha na dawa. Lakini pia taarifa toka Marekani zinasema jopo la wanasheria lilifikisha ombi mahakamani la kuiomba mahakama kumzuia Trump kutimiza azma hiyo ya kuifungia USAID, kwani ni kama mpango wa kutaka kuwaangamiza maskini duniani. Lakini Februari 4 ofisi ya USAID walifika maofisa wa serikali na kufunga rasmi, japo kulikuwa na maandamano na wengi wa Kigoma, hasa wabunge na maseneti. Mtazamaji wangu, hili ndilo lilotokea ama linaloendelea duniani kufuatia maamuzi ya Trump na dawa hizi za ARV. Niachie komenti yako hapo chini kwa lolote na sisi tutasoma. Kaa karibu na MSETO Media, tutakuletea mwendelezo juu ya jambo hili. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni MSETO Media.
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.